Mwana has_billion, asilimia kubwa ya wale ambao wameposti show ya RAYVANNY ambayo ameifanyia maeneo ya Tirana, Albania, wamempongeza kwa kiasi kikubwa juu ya kile ambacho amefanikiwa kuweza kukifanya kwa upande wake. Of course, nje ya kwamba yeye hakuwa mwandaaji wa hiyo show, lakini wengi wameweza kumpongeza kwa namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuwaimbisha watu hao wa nchini humo. Sasa RAYVANNY ameweza kupostiwa na watu wengi. By this time around, naomba nikupitishe kwenye kile ambacho ameweza kuposti Mwijaku, akaweza kushare pamoja na sisi hii posti. Ameiposti kama ambavyo unaitazama na baadaye akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Amesema, RAYVANNY, wewe sasa hivi ni mkubwa sana. Achana na kujikombakomba kwa Mwambino, kwa sababu Mwambino wala hatokaa akusaidie kitu. Nikwambie tu RAYVANNY, his level hajawahi hata yeye mwenyewe kufika tena kwenye nchi za watu wa Albania. Nikwambie umeisimamisha nembo na bendera ya Tanzania, umemwacha mbali sana Mwambino. Nikwambie tu jambo lingine RAYVANNY, kama inawezekana tu tangaza kambi ya upinzani rasmi ili uiokoe Bongo Flava kama anavyofanya mfalme kwa sasa. Akamshauri kama vipi atangaze moja kwa moja kambi ya upinzani ili aweze kuiteka Bongo Flava na kuisimamisha, yaani aanze kumpinga Diamond ili aweze kuisimamisha Bongo Flava. Of course, kwenye upande wa mashindano nadhani mnaona namna gani ambavyo imekuwa ukimsaidia Alikiba. By the time maybe Alikiba amekuwa down, basi kuna kitu kifanyika, Alikiba anasimama, alafu pia mziki unachangamka. I don't know about this. Nyie mtasema vipi? RAYVANNY akisimama akampinga Diamond anaweza kutoboa kama ambavyo maybe Alikiba ametoboa ama Konde amekuwa akitoboa baada ya kutia marungu mengi sana kwa Diamond Platnumz? Tuambie kwa njia ya comment. Lakini pia nimepitia comment kidogo kuweza kusoma baadhi ya wanahazbiri wale ambao tayari walikuwa wameshaachia maoni yao kwa upande wao. Ninaye brother hapa anaitwa It's Baltez, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Ndugu zangu, Mwijaku achaneni naye kwa sababu hanaga bwana mmoja. Sijaielewa. Elia anasema hivi, huyu dogo nidhamu inamsaidia sana, sio Harmonize kila siku kugombana na watu, na kama angekuwa Harmonize hapa sijui ni nini kingetokea kwenye hiyo show, kwani kaiandaa huyo RAYVANNY? Ngoja nisome replies ambazo zimejitokeza kwenye hii comment ya anaitwa Bad Boy 2022. Kuna mtu anaitwa Trend Boy amekuja akasema hivi, na mimi ndo najiuliza ndugu yangu. Amekuja Dai Diamond Platnumz, ni akaunti nyingine, akasema nenda wewe ambaye hujaiandaa pia ufanye hivyo kama ambavyo yeye amefanya, tuone kama utaweza. Konde, Kiba, acheni chuki, pambaneni na wasanii wenu, pambanieneni. Bwana amekosea, nadhani alikuwa anamaanisha pambanieni wasanii zenu hivyo. Lakini pia Hamadi amesema Diamond ametagi hii account ambayo sio Diamond mwenyewe, akasema kwani haujui kwamba hata angesimama msanii wa kawaida angeshangiliwa? Kuna marumbano mengi sana hapa Mwanahazbia. Nikusomee pia comment nyingine kutoka kwa anaitwa Eriad Dixon. Eriad, ibidi nisome kama ambavyo imeandikwa hapa. Nilihisi ni Eriud lakini Eriad Dixon amesema, kasema nani kama kaandaa show yeye? Mbona mnakurupuka kuuliza maswali yasiyohusiana? Kwenye caption ya Mwijaku kuna mstari amesema show kaandaa RAYVANNY. Kwani mtu akiappreciate tu kitu kizuri alichofanya mwenzenu mnapungukiwa na nini? Kuna mtu ambaye amekuja akasema tatizo la wabongo tunapenda sana kuendekeza chuki zaidi kuliko kufarijiana. Kazi yangu ilikuwa ni kusogeza na kuonesha sehemu ya kile ambacho Mwijaku amekipost baada ya RAYVANNY kufanikisha hili la Tirana Albania. Mimi nitaendelea kuwaweka karibia na update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Nyie mna maoni gani juu ya hili? Hivi ni kweli RAYVANNY ana uwezo wa kujaza idadi kubwa ya watu namna hii? Hivi ni kweli kuna tatizo RAYVANNY akipata idadi kubwa ya shangwe ama shangwe la kutosha baada ya kuweza kushiriki kwenye show kama hii? Ama nyie mnasimama na upande wa watu wa aina gani? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia ninayo hii exclusive. Mtazamaji wa HB TV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche Wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Ya kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HBTV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Ya sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Ya sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Ya namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Ya.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Ya mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama wanavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Ya mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Ya wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi, na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa Mchongo, nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa Mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
Ya so muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Ya.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya anachofanya ndo anachofanya.
Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya, ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi yeye alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi. Kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kupost?
Yeah, alishawahi kunipost Insta. Alishawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali, ila ule pale ni kiboko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.